Alright, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Subscribe sasa kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa kwenye moja ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea usiku wa kuamkia leo ni tuzo za Sound City MVP ambazo zinafanyika kila mwaka, zimeweza kufanyika kule nchini Nigeria. Hiki ni kituo cha televisheni cha kutoka nchini Nigeria, Sound City, ambacho huwa kinatoa tuzo kwa wasanii wanaojihusisha na kazi za muziki. Unaona bwana, huwa kinatoa tuzo kila mwaka kwa maproducer, wasanii, ma video directors na watu wote ambao wanahusika na muziki. Lakini sasa tuzo hizo zimeweza kutolewa usiku wa kuamkia leo, lakini kitu cha kushangaza au kitu ambacho kitaweza kuwashangaza Watanzania wengi ni kwamba hakuna Mtanzania ambaye ameweza kupata tuzo yoyote. Watanzania tumetoka mikono mitupu. Bwana Diamond Platnumz alikuwa anaiwakilisha Tanzania, alikuwa kwenye tuzo nyingi tu ambazo alikuwa ameweza kuwania, alikuwa kwenye vipengele vingi, alikuwa nominated katika vipengele zaidi ya 6, lakini hajaweza kupata tuzo yoyote ile. Lakini pia Marioo alikuwa anatuwakilisha kwenye kipengele cha Best Newcomer, alikuwepo Official Nandy na alikuwa anatuwakilisha, lakini ameweza kukosa. Harmonize amekosa, Rayvanny kakosa, S2kizy naye kakosa. Unaona bwana, kwa hiyo hakuna mtu ambaye kutoka Tanzania ambaye ameweza kupata tuzo hizo. Labda nikupatie tu baadhi ya tuzo ambazo Watanzania walikuwemo lakini pia wameweza kuzikosa. Kwa mfano kwenye kipengele cha hip hop, msanii Khaligraph Jones, ndugu zetu hawa majirani zetu hapo kutoka Kenya, 254 ameweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa hip hop kwa ameweza kuiwakilisha vyema Afrika Mashariki. Lakini pia kwenye kipengele cha Pop MVP kimekwenda kwa Joy Boy ambaye yeye alikuwa akishindana na Watanzania kama Rayvanny pamoja na Nandy. Kwa hivyo Rayvanny na Nandy wameweza kutoka mikono mitupu pia. Lakini pia kwenye kipengele kingine ambacho Diamond Platnumz pia alikuwepo ni kipengele cha msanii bora wa kiume ambayo imeenda kwa Burna Boy. Artist of the Year amechukua Davido. Diamond Platnumz pia alikuwepo katika ile list. Lakini tuzo pia ya wimbo bora imeenda kwa Burna Boy na Zlatan ambaye ameweza kushinda hiyo tuzo. Lakini pia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanatuwakilisha na nyimbo yao ya Tetema. Umeona bwana. Sasa pia kwenye best collaboration walikuwepo kina Diamond Platnumz na Fally Ipupa, Diamond Platnumz na Harmonize, lakini wameweza kukosa hiyo tuzo kwa sababu hiyo tuzo imeweza kwenda kwa Prince Kaybee pamoja na Idrov Kazi, Afro Brothers na Supto ambao huu wimbo wao wa Gugulethu umeweza kuchukua hiyo tuzo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo Watanzania walikuwa wanatuwakilisha lakini wameweza kutoka mikono mitupu. Maoni yako ni yapi kwenye tuzo hizi? Je, Tanzania hawakustahili kabisa kupata tuzo hata moja ama wamestahili kuweza kutoka mikono mitupu? Tunaangalia kule YouTube, nyimbo za Tanzania zimekuwa nyingi sana ambazo zimekuwa na views wengi kwa mwaka 2019 ambazo zimefuatiliwa sana. Umeona bwana, lakini kwenye tuzo hizi wameweza kutoka mikono mitupu. Je, wa Nigeria wameamua kufanya figisu na nini? Hapana, sidhani. Lakini mimi kwa mtazamo wangu sasa, lakini sasa nipatie mtazamo wako hapo chini kwenye comment section, andika maoni yako. Wewe una maoni yapi kwenye tuzo hizi? Je, mziki wa Tanzania ndio unaanza kudorora? Sidhani kama ni hivyo. Lakini nikufahamishe tu kwamba Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kuperform kwenye show hiyo, akatoa performance ambayo imepata mapokezi mazuri, watu walikuwepo wanaonesha kwamba wanavutiwa na performance yake, mashabiki wakishangilia kwa nguvu zote na vitu kama hivyo, ambao walikuwa wameweza kuhudhuria kwenye show. Diamond Platnumz amepanda na mashabiki kibao, amepanda na madensa wa kutosha, ambapo wakapiga bonge moja la show ambalo ni la viwango vizuri. Lakini ndio hivyo, ameweza kutoka mikono mitupu kwenye tuzo hizo za Sound City MVP ambazo zinafanyika kila mwaka. Bwana, sasa kuendelea kupata habari nyingi zaidi kali kama hizi, endelea kukaa karibu na sisi Don Media kwa kusubscribe kwenye hii YouTube channel yetu, ambapo utatakiwa kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Jina langu mimi naitwa AJ, inaitwa Don Media. Asante.